Walimu wa dini wote tunao, wana nyingi kila fani, qaida na Qur'ani. Lengo letu Al Huda kutangaza dini yake Mola Manani, Bujumbura na mikoani, kutangaza dini yake Mola Manani.
Yake Mola Manani.
Al Huda, Al Huda, Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al Huda twasaidia yatima, Al Huda twatoa na jeneza, Al Huda leo tupo hewani, ni rehema zake ya Manani. Al Huda ina TV, Al Huda ina jeneza, sanda mikoani twajitolea ili tu.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni furaha iliyokuwa kubwa sana kwetu katika ofisi yetu hii hapa ya Al Huda kuwapokea wageni wa heshima. Tukisema wageni wa heshima, ni wageni ambao wanafanya kazi kubwa ya da'wa, hususan mihadhara na Qur'an katika Biblia. Lakini tukisema hayo, wao watakuja kusema ujio wao katika harakati zetu hizi hapa, lakini niwatambulishe rasmi kwamba wanaotufuatilia kupitia Al Huda TV Burundi, juhudi ambazo tunazozifanya katika ofisi yetu ndizo walizoona kwamba kwa namna moja wala nyingine waweze kuja na kuweza kutoa sapoti yao. Angalau hata mtu anayekutembelea na kukuombea dua inatosha kuwa sapoti iliyokuwa kubwa sana. Mashirika ni mengi, lakini tumeishi nao vizuri, na ukiangalia dawa ambayo tunaifanya, ukiangalia mihadhara ambayo tunaifanya, nategemea kwamba kikao chetu hichi kifupi kitaleta faida hususan katika jamii yetu ya Kiislamu, katika nafasi ya kuweza kuwalingania wale ambao wasiokuwa Waislamu. Katika kikao chetu hichi kifupi kitaleta ushirikiano ambao ni ushirikiano mzuri wa kazi hizi ambazo tunazozifanya sisi katika mwendelezo wa kuweka angalau uchachu fulani katika upambanaji wa dawa katika nchi yetu hii ya Burundi. Nina imani hawa ni wageni wetu wa heshima. Nikizungumza wa heshima ninamaanisha kweli kweli, ni wazito kweli kweli, na mtasikia uzito wao. Mimi niseme machache kwa kuwakaribisha. Niombe msemaji wao mmoja Bwana Almas atalifungua zoezi hili la kuwatambulisha na kwa nini wako hapa, sawa na kila mmoja kwa cheo chao. Tunaweza kuwa tunamuona mheshimiwa hapa Vedasi, kumbe akawa ni rasmi, ana cheo kikubwa sana. Kwa hiyo itapendeza hapa tuweze kutoka na faida iliyokuwa kubwa kwa dakika hizi chache, halafu tupeane fikra na mawazo ya kufanya dawa katika nchi yetu hii ya Burundi. Bwana Almas, karibu, hapa ni nyumbani. Si mara ya kwanza kufika hapa, lakini ni mara ya kwanza kwa kuleta ugeni huyu mzito wa hii siku ya leo. Ndugu zako Waislamu wanakutazama, wahadhiri wenzako wanatuona tuko hapa, lakini angalau tusikie angalau neno lako la utambulisho ili tuweze kulibeba safari yetu hii vizuri.
Na sisi ya kwamba tumekuja hapa ama kufikiria kuja kwenye kutembelea tuone Al Huda, ijapokuwa tunafahamu harakati zake ambazo anafanya za maendeleo za jamii pamoja na mengineo ya faida katika jamii, lakini tumeona bora kama Viongozi ambao tunaosimamia dawa ya mihadhara hapa mjini Bujumbura. Kwa tukasema kwamba tuanze kutembelea kwa makundi ambayo yanafanya kazi za dawa hii ili tuone kazi zao na tuchukue fikra zao ili nasi tuikae chini tufikirie tutatoka hapa sehemu ambapo tulioko kutokana na fikra za viongozi wa makundi. Kwa hiyo kundi ambalo viongozi watu wameona kwamba ni vyema kupasisha mapema kwenda kulitembelea, ikawa Al Huda, ikawa imechukua nafasi ya kwanza ili kuja kuitazama na kutizama harakati zake. Alhamdulillah, tumeona kweli amejipanga, tusiseme kama 100 kwa 100, lakini yuko vizuri. Watoto hapa tumekutana wanasoma, ofisi tumekutana, kila kitu amejitahidi kiasi na uwezo Allah amemjalia. Lakini sisi ambao tuko hapa nitatambulisha kama vile ilivyokuja moja kwa moja. Ni tumetembea, tuko watu wanane, lakini kuna wengine ambao labda watachelewa na wengine labda watakuwa na udhuru, kama ndugu yetu Bwana Hassan Modrike ambaye ni mshauri mkuu, yeye yuko na udhuru, yuko safarini. Lakini pembeni ambaye ameikaa na kiongozi wa Al Huda ambaye ni mheshimiwa ndugu yetu Niragira Ramadhani Francois ambaye ndio kiongozi wa wahadhiri ama makundi yote yanayofanya mihadhara hapa mjini Bujumbura, ambaye yuko hapa mbele. Na pili, nikitizama upande wangu mwingine pale, nina mwingine ambaye ni anaitwa Nyonize Musa Vedaste ambaye ndio naibu kiongozi wa hapa Bujumbura, na tuko naye hapa siku ya leo. Mwingine ambaye yuko pale anaitwa Bwana Amini ambaye ndio bwana mipango ama tunasema coordinateur kwenye lugha ya Kifaransa, ambaye na yeye pia tuko naye hapa kwa ajili ya kuona harakati ambaye katika hizi kazi ni kazi zake, kuja kuona harakati za ndugu yetu ambaye ni Bwana Hamza Mahane. Mama ambaye yuko hapa anaitwa ni Sabimana Zubeda Isa ambaye tumemteua kuwa kwamba kiongozi wa kina mama wa makundi ambayo tunayofanya kazi hii ya mihadhara hapa mjini Bujumbura, na katika harakati zake naye pia ni atakwenda kutembelea makundi haya ambayo yako na kundi za wakina mama na pia kufanya ule mkusanyiko, kuungana kuwa kitu kimoja kwa ajili ya maendeleo ya makundi yetu haya ya mihadhara. Na mimi ambaye nikizungumza hapa ndiyo katibu mkuu wa hapa Bujumbura katika hali ya kuendeleza harakati za mihadhara hapa mjini Bujumbura. Kwa kweli nadhani ndio sisi ndio hawa ambao tumewasili hapa, na mweka hazina ambaye anatoka Rugombo kama niambia yuko njiani, lakini hatujajua kama atafika saa ngapi. Lakini kwa wale ambao tuko hapa ni hawa, tunatoa shukrani sana kwa kiongozi wa Al Huda kutukaribisha. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.